Matumaini yangu kuwa mzima wa afya na kama kawaida kila siku na kusomea vichwa vya habari vya magazeti hapa nyumbani Tanzania. Na leo Jumanne tarehe 10 mwezi wa 10 2017, gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Tazama. Tazama linaamka na habari kubwa inayosema Rais Magufuli awapikwa wapinzani. Baadhi yao wakiri waziwazi, adhibiti propaganda chafu dhidi ya serikali. Habari kamili utasoma katika ukurasa wa pili. Chadema ilishindwa mtihani wa Ukawa. Wazo la Lowassa halina tija. Ni wazo gani hilo? Basi nunua gazeti lako la Tazama uweze kusoma kwa undani zaidi. Habari nyingine katika gazeti nasema wanaharakati wafahamu kuwa tatizo si katiba, ni maendeleo. Habari kamili utaisoma katika ukurasa wa 10 hadi wa 11. Mwalimu Seif kushindwa kukata kiu ya vijana. Hii kweli Chadema hata Bulaya? Na habari nyingine nasema asiyetaka kuoa kuolewa mitaala Eritrea jela maisha. Mitaala ni ndoa ya wake wengi, kwa hiyo Eritrea kwamba asiyetaka kuoa mke zaidi ya mmoja kwenda jela maisha. Hii ni habari katika gazeti la Tazama. Gazeti Jamhuri asubuhi ya leo lenyewe linaamka na habari kubwa inayosema kashfa mpya NIDA. Mabosi watoa zabuni kwa mzabuni aliyesheheni utata kila kona. Bei ya kitambulisho shilingi 1700, mzabuni yeye anatoza shilingi 7000. Sana bilioni 280 ambazo zimepotea. Anasema bei ya kitambulisho shilingi 1700, mzabuni yeye anatoza shilingi 7000, bilioni 280 zapotea. Habari nyingine nasema mawaziri wapya walonga. Hapa kuna picha za waliopandishwa wapya pamoja na waliotolewa katika uwaziri, katika baraza jipya la mawaziri ambalo limefanyia marekebisho kidogo. Gazeti jingine, gazeti Mwelekeo ya Jumanne ya leo linaamka na habari kubwa inayosema mawaziri kitanzini, familia ya Lissu Chadema mtegoni. Habari nyingine nasema Profesa Kitila Mkumbo ang'oka ACT Wazalendo. Majumba ya Lugumi ya Doda. Habari kamili tutasoma katika ukurasa wa 4. Tume ya Kenya yakubali yaishe. Ni tume ya uchaguzi imekubali yaishe huko nchini Kenya. Maswali yangu kwa IGP Sirro. Basi kuweza kuyajua maswali hayo, nunua gazeti lako la Mwelekeo uweze kuyafahamu kwa undani zaidi. Gazeti Tanzania Daima. Tanzania Daima lenyewe linaamka na habari kubwa inayosema magorofa ya Lugumi hayauziki, yakosa wanunuzi wa milioni 900. Mteja wa mwisho alienda kulialia na milioni 400. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Haisi yatumbukia ziwa Victoria yaua 13. Mawaziri wamwaga mbwembwe Ikulu. Habari kamili katika ukurasa wa 5. Wakili wa Godbless Lema ajitoa. Habari nyingine nasema George Weah kushinda urais leo. Habari kamili katika ukurasa wa 17 wa gazeti Tanzania Daima. Kitila ajivua wanachama ACT Wazalendo. Waziri wa afya afa akikimbia. Ni wapi huko? Basi nunua gazeti lako la Tanzania Daima uweze kujua kwa undani. Gazeti Uhuru ukweli daima linaamka na habari kubwa inayosema baada ya kuapishwa Ikulu, mawaziri watema cheche. Kigwangala asema majangili waanze kukimbia. George Huruma Mkuchika yeye anasema marufuku watumishi kuzurura. Na habari nyingine nasema haisi yatumbukia ziwa Victoria, zaidi ya watu 12 wafariki dunia. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Askofu awapasha wanaofanya siasa nyumba za ibada. Gazeti Habari Leo yenyewe linaamka na habari kubwa inayosema JPM Kenyatta wazika vikwazo vya biashara. Habari kamili tutasoma katika ukurasa wa pili. Rais awalilia wa 12 haisi iliyoua ziwa Victoria. Mawaziri wa hapa kwenda kasi. Ni mawaziri wapya ambao wameteuliwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Nchi za Afrika Mashariki kutoa maeneo 40 ya urithi wa dunia. Gazeti Mtanzania lenyewe linaamka na habari kubwa inayosema takwimu waeleza sarafu ya Tanzania ilivyoshuka. Mfumuko wa bei wagusa mazao ya chakula, dizeli na petroli. Habari kamili tutasoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu Jumanne.
Ajali ya ua 12 Mwanza, ile ya haisi iliyodumbukia ziwani na kuua watu 12. Habari nyingine nasema mawaziri wa JPM waja na mikakati mipya. Habari kamili katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu, Jumanne tarehe 10 mwezi wa 10 2017. Gazeti Nipashe. Nipashe linaamka na habari kubwa inayosema zege halilali. Magufuli awakimbiza mchaka mchaka mawaziri wapya akiwaingiza mkutano maalum wa baraza fupi la baraza muda mfupi tangu kuapisha. Magufuli awakimbiza mchaka mchaka mawaziri wapya akiwaingiza mkutano maalum wa baraza muda mfupi tangu kuwaapisha. Habari kamili katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Nipashe. Ukimtaja mmiliki SMG bingo milioni 1, yasema polisi. Kwa ukimpata mtu mwenye SMG ukaenda ukatoa taarifa utapata shilingi milioni 1 katika kituo cha polisi. Hii ni kutaka kuzuia au kupunguza kabisa na kuondoa kabisa uhalifu. 12 walivyokufa haisi ikizama ziwa Victoria. Na habari nyingine nasema wakili Lema ajitoa. Habari kamili katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Nipashe Jumanne. Gazeti Mwananchi. Kihitimisha na gazeti Mwananchi yenyewe linaamka na habari kubwa inayosema waziri alivyoepuka mishale nishati na madini. Ni Dr. Kalemani ambaye amekuwa katika wizara hiyo kwa vipindi tofauti tangu mwaka 1999. Haisi atumbukia ziwa Victoria na kuua 12. Habari nyingine nasema bilionea Dangote amtahadharisha Rais Magufuli. Na habari nyingine nasema Mbowe amshangaa Askofu Pengo kuhusu katiba mpya. Habari kamili utasoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Kesi ya Lema ya wakaa la moto kwa wanasheria. Basi hayo ndio magazeti tuliyofanikiwa kuyapata, machache tuliyofanikiwa kuyapata kwa siku ya leo. Ili kuendelea kupata habari zingine za michezo,siasa, burudani na mengineyo, fanya kusubscribe katika chaneli hii, na muda mfupi nitakuletea habari za michezo katika magazeti.